Bado tunaelekea ama tupo katika maeneo haya ya Magomeni Sokoni, na hapa pembeni yangu nipo na Emmanuel Mwakyembe.
Tumwalike nani unabana? Kais Mwiru.
Tutaweza kuzungumza naye na kwa namna moja ama nyingine atatuambia fight gani ambayo itamvutia, ambayo ama imemsukuma kuja hapa kushuhudia akipima uzito na itampeleka siku ya kesho kuja kushuhudia ulingoni.
Haya, pambano la kwanza kabisa yetu kwenye mashindano haya, Kais Mwiru alipambana na
Inakuwaje?
Poa kaka, mambo vipi?
mwamba
Shwari
Shwari, uko poa?
unamjua mwamba, unamjua kitonga alivyojipata.
kama kawaida. Bwana, fight zimetajwa nyingi ama zinaendelea kutajwa hapa akipima uzito na afya. Fight gani ambayo imekusukuma mpaka ukaacha shughuli yako na umekuja hapa kuiangalia akipima uzito na kesho uende kuitizama kwenye ring?
Mafia Boxing Promotions wanakuletea mzigo huu. Wewe kama mimi mzalamu leo nimevaa mikoti kama Mr.
No, kiujumla bro nikwambie, labda niwaambie tu mashabiki.
Mikono unafanya masiara. Ona mimi hii mikoti ikitoka ya poti, lakini leo nimevaa naungua hapa.
Nimekuja hapa kwa support mabondia wa Mafia Boxing kwa sababu fight yangu ya mwisho niliweka kambi Mafia Boxing. Kwa hiyo nimekuja kwa support kile ambacho walinionyesha wao na mimi nimekuja kuonyesha kwamba tuko pamoja and then kesho tuko pamoja, lakini wote mabondia mimi nawaamini.
Njoo njoo mjomba, njoo njoo mjomba, kazi umeitaka mwenyewe.
Mabondia wa Mafia Boxing wote nawaamini kwa sababu wanafanya mazoezi wako vizuri.
Haya. 58.2.
Wako physically vya kutosha bro.
Mabondia wa Mafia ndio amekusukuma wote kwa ujumla, kwa sababu ulitoka kufanya kambi katika jimu yao. Pengine kwa nini uliamua kwenye fight yako ya mwisho kwenda kuweka kambi jimu ya Mafia na sio kwenye jimu nyingine?
Pambano lipo. Haya. Sura zao ukiziangalia tunajua Ngariba.
In short bro, kwetu hapa Tanzania hususan Dar es Salaam hakuna, in short Tanzania hakuna gym kali kama la Mafia Boxing.
Ngariba ogopi mkojo. Ngariba ogopi mkojo. Ngariba hata ukimkojolea usoni anafuta, lakini shughuli yake afanye. Hivi vitu huwezi kupata kwingine Pamba Mafia Boxing Promotion.
Nikimaanisha lina full vifaa, yani vifaa vyote vya boxing vipo.
Ndio maana mimi mzalamu nimekuja kwa
Ukitaka ulingo upo, kila kitu kipo. Kwa hiyo nilienda kuweka kule kwa maana ya kwenda kucheza na ring anytime. Na kuna mabegi tofauti tofauti, kuna mabegi ya power, kuna mabegi ya control.
Haya, bado kuna kubonga hapa. Kuna kubonga hapa kidogo. Nani wakati?
In short wako full, wako vizuri, ndio maana nikaenda kuweka kambi Mafia Boxing.
Haya, wakati huo Mbwiga, kuna Magomeni, kuna Magomeni
Na fight ya mwisho ilifanya vizuri.
na waambia
Ngoja kwanza useme maneno, ngoja useme maneno.
Watu bado wanasema kuwa wewe ndio umempeleka mjini mdogo wako Said Bwanga.
Kaa kidogo zangu kidogo, upe maneno yako mwamba wewe.
Hiyo kauli ukisikia huwa unajisikiaje?
Mjomba kuitwa Abdullahi Juma.
Unajua bro, au mashabiki na waeshi kiujumla.
Haya, niambie.
Unajua unapokuwa mimi nikimkunjia dogo bado nitakuwa siawezi kwa sababu anayetoa riziki ni Mungu.
Akitaka boksi bwana wewe unaongea kama mwamba mmoja anaitwa Tiba.
Alafu in short kweli alikuwa shaandikwa kwamba atatokea kwa Mwakyembe.
Sasa ukitaka kupigana utapigana. Ukitaka boxing, yani kuna boxing alafu kuna
Kinachofanya sasa mimi ni kuangalia wapi nilikosea, kwa sababu fight nzima bro mpaka mimi naenda kucheza pale sikuchukua advance kwa promoter, ndio kijipelekea fight mpaka mimi nacheza.
mjomba wa kuitwa umemsikia mwamba kutoka Makizai
Kwa maana hiyo nisingecheza nisingepata hela yoyote. Kwa hiyo ikafanya fight ni play.
kweli?
Lakini licha ya hivyo kuna vitu vingine nimejifunza kwamba next time inabidi nichukue advance yangu and then
Mimi nasema kabisa Laflonge na Zebra nyoka kutenga mwamba tajiri
nisimdharau bondia.
Haya, ebana Mbwiga,
Lakini
nabii
sasa hivi anakuja Khalidi
sio kwamba nimempeleka mjini tu, yani yule dogo in short mimi nilimpiga.
Kalama
Sema kutokana na kelele za
Haridi Kalama,
akiwa na Khalidi Ramadhani.
mashabiki na majaji kumuonyesha moyo kwamba mdogo wangu
Haridi mwanangu mwenyewe huyo,
Khalidi Kalama
umeperform, wakaamua kuweka draw.
huyo mwanangu mwenyewe
Kwa sababu bro kwenye ile fight nilim knock down.
na Khalidi Ramadhani,
Kwa hiyo ukisha knock down maana unakata raundi tatu
Haridi Kalama mwanangu mwenyewe.
jina ni moja.
nzima zinaondoka. Kwa hiyo bado naona mimi ushindi ni wa kwangu.
Paka chupa umie, paka chupa umie.
Kitu ambacho mimi kimekaa kwenye moyo wangu kuhusu dogo, hakuna kitu ambacho mimi nimemkunjia labda vipi.
Khalidi
Cha msingi tu
Mtoto wa Magomeni huyo, mtoto wa Magomeni huyo, mtoto wa Magomeni huyo.
apambane, asiwe na dharau, asijione
Hey.
kucheza na Mwakyembe ndio nimemaliza. Hapana.
Hey.
Kuna wakati naye itatokea vile, lakini kwa mimi binafsi kuna vitu vingi nimejifunza, ndio maana unakuta bado nipo kwenye ukali wangu.
Haya. Haridi
Yaani licha kusema dogo nitoka naye pacha, lakini bado nipo kwenye ukali wangu, nazidi kuwapiga watu na yeye mwenyewe anaona, anajua da kweli bro ile siku ilikuwa riziki yangu kutokana na jinsi ninavyowapiga watu.
Haya. Haya.
Je, ikitokea promoter waeke mechi ya marudio utakubali ama umekubali dogo aendelee na zake na wewe uendelee na yako?
Mnajuana, mnajuana.
Yaani ni short bro, naweza nikasema sirudi nyuma kwa sababu dogo hata mpaka sasa hivi bado yuko chini yangu. Yaani mimi link yangu iko juu. Yaani hicho kusema bado link yangu mimi iko juu. Kwa hiyo haina sababu. Na mimi sasa hivi Watanzania washanikataa wengi bro. Wanasema Mwakyembe bado ukipigana naye maumivu wiki tatu anaweza akakupa ukilema, unajua. Kwa hiyo mimi nilichokifanya sasa hivi bro, nina management yangu ambayo sasa hivi tunapigana mabondia wa nje tu. Yaani tunapigana mabondia wa nje mpaka tufike nyota 5.
Na baada ya hapa Watanzania wamekuona wamefanya vizuri Mbeya, wategemee huyo umesema hapa tutacheza mechi za na watu wa nje, tutegemee mechi ya ndani hapa ambaye ni bondia kutoka nje, ama tutaenda huko tutawafuata hao wa nje?
Watakuja hapa. Yaani watakuja hapa kwa gharama yoyote kwa sababu management nilionayo imeamua inataka inikuze nifike nyota 5. Kwa hiyo mabondia watakuja hapa, lakini wanaokuja hapa Kama ilivyo Gabriel Ucheni, wengi walisema Mwakyembe itakuwa moja mbili, lakini ameonyesha uwezo mkubwa na mimi nikaonyesha chance ya kutosha. Kwa hiyo tu niwaambie mabondia watakaokuja kutoka nje sio kama mabondia ya mipango, mabondia ya kazi, kwa sababu mimi mwenyewe napenda nipate fight ambayo ni kali, mpinzani awe mzuri, ili mradi mimi niangalie kiwango changu kipo wapi na naenda wapi, kwa sababu nyota 5 huwezi ukizipata kifara tu. Nyota 5 inabidi ukaze misuli, inabidi utrain, inabidi uwe sawa, inabidi uwe physical vya kutosha.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, ni Emmanuel Mwakyembe ambaye vile vile yupo hapa maeneo ya Magomeni Sokoni, ambaye amekuja kushuhudia harakati hizi za upimaji afya kwa mabondia ambao watazichapa siku ya kesho, na amesema tu yeye amesukumwa na Mafia nzima kuja kushuhudia pambano hili, na amedai kuwa harudi nyuma, hawezi KURUDIANA na Saidi Bwanga, na anasema safari hii anacheza mechi za nje tu ambao management yake italeta mabondia kutoka nje ili mradi acheze nao, ili mradi aweze kutimiza lengo lake la kufikisha nyota 5. Mimi naitwa Amadi Kombo na huyo ndio Emmanuel Mwakyembe. Bye bye.